Mambo mazuri hayataki haraka. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Mm-hmm.
Mapenzi ni shuka, kuna baridi kali mimi linanionea. Tena penzi ni nyota, kuna kiza kikali mbele siwezi sogea. Kuna mbali tumetoka.
Why? Umerudi tena? We kijana, huna masikio eh? Nilikwambia nini? Si nilikwambia kuna ukanyaga hapa nyumbani kwangu? Binti yangu sasa hivi yuko katika hali nzuri. Unarudi tena kwanza kumzimisha zimisha. Akizimika wewe unaona raha eh?
Alishakata tamaa kwa ajili ya hali yake, alivumilia mengi wasimjue ndogo zake. Huyu jamaa magumu yamefika kwake. Oh, simba mweusi kumbe ni yeye, alificha tusimtambue.
Baba ameitwa hapa na mama. Na mama ametoka mara moja, ameomba amsubirie hapa na maongezi naye mpaka atakaporudi.
Mama yako ametoka?
Ndio ametoka.
Ameenda wapi?
Sijajua, lakini atarudi muda si mrefu.
Niko hapa mume wangu, nimesharudi.
Njoo tuongee huko.
Tini, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Madam mama wangu amekuelewa, atamuelewesha baba naye pia ataelewa.
Kwa jinsi anavyoonekana baba yako, sidhani kama ataelewa kirahisi kama mlivyonielewa nyinyi. Lakini tumuombe Mungu. Ila ningeomba nisikukumbatie tena, maana baba yako anatisha sana. Akiwa mkali kama vile mimi nazidi kuwa na hofu kwa kweli.
Hapana bwana mzee, ana ukali lakini muelewa. Kwa hiyo atakuelewa.
Sawa.
Pole baba.
Asante.
Sasa hivi unajisikia vizuri?
Hapa sasa hivi najisikia vizuri kiasi chake. Na pia naamini kama mtoto wa nyoka naye ni nyoka.
Ndio. Nakumbuka usia wako ulionipa kwamba mtu kakufanyia wema unabidi umsaidie, pia umtekelezee wema kama alokufanyia. Ila kama mtu anakutendea ubaya na wewe unabidi umtendee ubaya kama alokutendea. Sasa baba, mimi nikuache unaumwa nikuangalie ndani, nimeona sio kweli. Lazima nifanye jitihada zangu nikutibie. Ndio kama hivi unavyoona matokeo yake.
Umefanya vizuri. Tena umefanya vizuri sana. Ila vipi? Umekwenda shule?
Baba, sasa mimi napata wapi nguvu ya kwenda shule? Wakati najua wewe nimekuacha nyumbani unaumwa, mimi niende shule kweli? Nitakuwa sina akili. Lazima nibaki na wewe, nijue afya yako mwanzo mpaka mwisho. Mimi nikuache baba upo ndani, mimi niende shule kweli?
Hivi unawezaje kumruhusu yule kijana aingie humu ndani wakati unajua akishaingia humu ndani inakuwa tatizo kubwa sana kwa binti yetu?
Nimemuita baada ya kujua tatizo lake. Na yule kijana ana tatizo. Na tatizo mume wangu sio kulikimbia, ni kulitatua. Nafika tunajua kwamba Batuli ndo anampenda yule kijana. Na ndio maana nimemuita hapa ili tupate ufumbuzi wa tatizo lake. Na usichokijua mume wangu, huyu mtoto na mtoto wa Bikauye.
Bikauye?
Ndio.
Huyu ndo yule kijana ambaye uliwahi kunihadisia kwamba wakati wa udogo wake alikuwa na matatizo sijui majini majini, mashetani mashetani, ndo huyu.
Yeye huyo.
Sasa kafuata nini hapa? Aondoke.
Usifanye hivyo mume wangu. Unavyomfukuza alafu sasa ndo unapata jibu gani? Eh? Mimi nimeshajua tatizo yule kijana. Kinachopaswa hapa ni kumsaidia, na mimi niko tayari kumsaidia. Nipe tu ushirikiano wewe na mama yake ili turudishe furaha binti yetu. Na tunajua fika kwamba Batuli ndo anampenda huyu kijana. Hebu twende kwanza ndani tukaongee kwanza.
Haiwezekani baba, mimi nikuache.
Sasa inatakiwa uende shuleni. Japokuwa elimu yenu huko mimi sijaielewa na sioni faida hiyo elimu ambayo unaisoma. Ila nisigombane na serikali, lazima mwanangu uende shule.
Ila baba, mimi nikwambie ukweli, mimi shule sielewi. Na mimi nilitaka nijae hapa hapa. Yaani nikae hapa hapa Kilingeni. Kwa sababu mimi shule naona najichanganya tu. Sasa baba, endapo mimi shule nikifeli, mimi naomba tuongee na mizimu yako. Niwe nafanya kazi hapa na wewe. Kwa sababu mimi naona hapa ndo panaponifaa. So shule mimi napoteza muda mwingi sana. Ningekuwa hapa kama sasa hivi na watibu wagonjwa, napata chochote kitu cha kupeleka nyumbani. Mimi ndo vitu ninavyovitaka. Shule naenda kujaza nini kichwani baba?
Nikueleweshe kitu ambacho kifahamu. Kawaida ya mizimu haiangalii kama huyu mwanangu, wala haiangalii sura. Inaenda sehemu ambayo yenyewe inahitaji, aidha kwa mdogo wangu au kwenye mtu yote kwenye familia. Hata kwako sio kama inashindikana, ila sio kukupa kiulazima. Na ndio maana nakusisitiza mwanangu, soma. Hiyo elimu inawezekana ikakusaidia kwenye maisha yako mengine ya baadaye. Usitegemee majini yangu yaje kwako.
Hata kama baba, wewe kwa ukubwa uliokuwa nao na uwezo wa kukaa na mizimu yako kaongea nayo vizuri, mimi nikafanya kazi hapa. Kwa nini baba inakuwa hivyo? Shida ipo wapi? Hebu nifanyie mimi niweze kukaa hapa.
Sawa, nitajaribu kuzungumza nao, ila fanya kazi kwa bidii. Ikiwa nakufundisha kitu, ukifanya kwa haki, basi mambo yako yote yanaenda vizuri. Nitajaribu kuzungumza nao mwanangu, wala usijali. Sasa hivi nenda shule, mimi naendelea na kazi zingine.
Sawa.
Mama ya, oh aya wewe, aya wewe. Mama aya, aya wewe, aya wewe. Ni hali inaniumizaga inapotokea ndo nashindwa kujizuiaga. Mie mizali najijuliaga inapotokea wenzangu mbali uwakaliaga. Wasijue mimi huyo Simba mweusi wananiita nani?
Kwa nini dadako anataka kuniingiza katika matatizo makubwa? Anataka kunigombanisha na kakaangu. Alinipatia kazi ya kwenda kuteka mtu. Sasa hizo kazi mimi sitaki kabisa, na sitaki. Na yule binti ambaye alienda kumfanyia hicho kitu, kumbe ni shemeji yangu mimi. Hicho kitu sijakipenda kabisa.
Mbona sikuelewi? Na unaongea hivyo ukiwa unamaanisha nini? Sikuelewi kabisa.
Utanielewa tu. Kama aliweza kuelewa Bruda, wewe utanielewa. Dadako aliweza kunifuata. Akanieleza kuwa kuna binti atakuwa tumteke. Hilo dili ikabidi nimpatie rafiki yangu. Tukaweza kumteka yule binti, tukampeleka mabomani huko. Dadako akaja akampatia maonyo makali. Lengo lake tu aachane na bwana wake. Sasa hiyo michongo ni hatari kwangu. Na sio tu kwa hatari, imeshakuwa hatari. Na kakangu aliweza kuniadhibu. Sasa hiyo michongo sitaki tena aje anipe, sitaki. Sawa, uje umwambie kabisa taarifa zimfikie. Na hisi utakuwa umenielewa.
Lakini umenishangaza kuniletea hizi taarifa. Ila ngoja akirudi mimi nitaongea naye. Maana ili analonitafuta ni balaa.
Sawa, mimi naondoka. Ila dadako akija, mwambie kabisa sitaki tena hayo madili. Na akiendelea nitamteka yeye.
Dadangu kama mtekaji. Tangu lini? Wanawake na utekaji wapi na wapi? Makubwa. Hii si sawa.
Sasa kijana wangu, nilikwambia kuna sehemu nakwenda na nitakaporudi nitakuwa nimeshapata jibu. Na nilivyorudi hali umeiona hapa jinsi nilivyopokewa na baba yako. Lakini sikutie shaka, nimeshaongea naye, nimemuelewesha, amenielewa. Huko nikokwenda ni kwa mtaalamu kuhusu hilo tatizo lako. Lakini nimefika kule kwa bahati mbaya Nimekuta mtaalamu anaumwa kwamba hawezi kufanya kitu chochote, lakini sijakata tamaa mwanangu. Kuna mtu mwingine ambaye nategemea anaweza kutusaidia katika tatizo hili. Cha msingi hapa ni kuwasiliana na mama yako ili tuambatane kwa pamoja kwenda kwa huyo mtaalamu.
Mama amesafiri kwa sababu asubuhi ya leo niliweza kumpigia simu, ameniambia amekwenda huko pwani kwa ajili ya kwenda kufuata kambare, lengo na madhumuni ya wakaushi na kuja kuuza huko. Bado maisha yake ni yale yale, maisha ya dhiki, maisha nilozaliwa mimi ni maisha magumu sana. Kwa hiyo mama akaamua kujiongeza baada ya kupata pesa, akasema anakwenda kununua samaki ili awe analeta hapa Buguruni ama Tandika kwa ajili ya kuwauza
Bwana Mzuzu, yaani sikutegemea kama nitakukuta hapa Bwana Madevu. Mimi hivi vitu vya kuja kwa waganga mimi sivipendelei sana, kutokana na mimi imani yangu inavyonipeleka. Mimi huku imani yangu haiko, yaani kanisani mimi swala tano kabisa. Kwa hiyo vitu ndo leo tu imebidi nifanye kutokana na shida na nimeelekezwa mpaka nafika mara hapa.
Sasa nisikilize. Kwanza unatakiwa uwe na imani unapokuja hapa kwangu, kwa sababu ukiwa na imani hata jambo lako linaenda vizuri. Ila kama unakuja kwangu imani ukiwa hauna, basi hata mambo yako yanaweza kuharibika. Kwa hiyo sema kilichokuleta.
Hapo hapo kwenye kukuleta. Bwana mimi mwenzio bwana, mimi Bwana Madevu, samahani, naomba unisaidie kwa moyo huu. Mimi nina demu nampenda, sio tu demu bali mke wangu mtarajiwa. Haki ya Mungu, nilikuwa mimi nataka nje kumuoa bwana, hanipendi. Ni haki ya Mungu ananiambia, wewe maganga, wewe sura yako hiyo kama ya kunyamazishia watoto yatima. Ish, hivi wewe kweli Bwana Madevu, ukiangalia hii sura kweli ya kunyamazishia watoto kweli? Hii sura ya mama kabisa hii ni Melissa, beautiful boy. Hanitaki. Ananiambia nimkome nisimzoee. Bwana mimi hapa mimi kilichonileta mimi nataka upige ramli tuangalie shida nini. Shida ni kwenye sura au shida which problem?
na kuweza kukwamua changamoto za kimaisha ambazo tunazo sisi.
Sawa sawa, haina shida kama amesafiri, lakini mimi ninachotaka tu ni idhini kutoka kwake, kwamba mwambie kwamba mama, nimekutana na Nyangemba na Nyangemba ameamua kunisaidia katika hili tatizo langu. Akitoa idhini yeye kwamba aendelee kufanya, basi mimi sitakuacha mwanangu, tutaambatana moja hadi mwisho, ili mradi tu hakubali mama yako.
Lakini mimi naamini kama nitampata nitamuelezea kama nimekutana na wewe mama. Na badala ya hapo nitampigia simu Batuli, kisha nitamwambia majibu ambayo nimeyapata huko, na nitamuelezea kama ulivyonielezea vyote vile kwamba nimekutana na Nyangemba, nataka kunipeleka sehemu kwa ajili ya msaada tatizo langu. Kwa hiyo atakachonijibu mimi nadhani majibu utayapata kutoka kwa Batuli.
Hivi utakuwa na akili timamu kweli wewe?
Ish.
Huo muonekano wako tu peke yake, yaani hata nikipiga ramli naona nitapata shida. Hivi kuna mwanamke ambaye anapenda kuwa na mwanaume mlevi? Yaani staili yako tunaonekana ni mtu ambaye unazingatia sana pombe, sio mtu wa kujipenda. Hivi unadhani kuna mwanamke anapenda mwanaume alokuwa mchafu mchafu wa ovyo kama wewe? Yaani light hata mimi ningekuwa mwanamke nisingesubutu kukupa utu wangu. Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu mmoja. Sasa ila sio shida, mimi nitakusaidia, sio lazima nipige ramli.
Sawa bwana, mimi ni mlevi. Sura yangu hii ya kudownload ya kufanya watoto wasinzie, sawa, ninakubali. Lakini mimi nisipokunywa pombe mimi napata stroke, wasomi wanakuambia. Ila kwa Kiswahili sasa lugha yetu, yani nina asili ya ugonjwa wa kutetemeka, natetema kama mayele. Kwa kinachoniburudisha ni hiyo pombe, na kingine ambacho kingeniburudisha labda pombe ningeisahau ni huyo mwanamke.
Hanitaki na yeye bwana, tufanye bwana kazi hiyo bwana. Mimi nataka ajae hapa bwana, nimpate. Ana kimwanaume kijuaji juaji, utafikiria Google bwana. Fanya mambo yako hapo.
Sawa, nipe mkono kusaidia.
Mganga wewe, wewe ndo mwenyewe sasa.
Wagenda, wanduka, wengeleke, welekete, waseleke.
Sawa kijana wangu, mimi kwa kweli nimemaliza. Sasa hivi nimeshatoa ruksa. Ukitaka kwenda nyumbani unaweza ukaenda. Na kama utaamua kubaki muendelee kuzungumza na mwenzako, mbadilishane mawazo, karibu sana kijana wangu.
Sawa bana, nimekaa sana na mimi niende nyumbani nikapumzike kwanza.
Hivyo nafikiri kuna kuondoka hapa. Leo ondoka na hapa hapa.
Baba yako mkali sana, na kama unahitaji kuwa na mimi basi leo ndo siku muhimu sana ya kuja geto. Twende geto.
Basi sawa, nitakuja.
Okay.
Pia ikifika ile mida yako nitakupisha, then nitarudi ndani ukimaliza.
Nafurahi kusikia hivyo. Let's go.
Mimi natamani kwenye dunia tuwe wawili tu, mimi na wewe. Ah. Umejaliwa upendo, una skendo, umenibadilisha mwenye nyingi tabasamu, ni wewe tu, ni wewe tu.
Hey, yaani wizi tena umeingia ndani hadharani. Zoba, hii tabia wizi utaiacha lini? Niongee kwa kitu gani labda unaweza ukanielewa? Nimeanika pale suti za shemeji yako na nikiwa na akili zangu timamu, nimekaa muda tu ndani natoka suti hakuna. Suti kachukua nani kama sio wewe? Sasa nisikilize nikwambie. Naomba kama umeziweka ndani, umezipeleka umeenda kuuza, naomba haraka uzirudishe pale pale ulipozikuta. Nataka ninyoshe. Na sio kama naongea na batisha, na uhakika. Naomba rudisha suti za shemeji yako.
Mkola lumpa kisarakati. Mambo ambayo unazungumza ni wololo yaye tu. Nachukua mimi ule mtumba nafanyia nini? Ule mtumba mimi nafanyia nini? 3500, 2000 nafanyia nini? Alafu nikwambie kitu kimoja sister. Machizi boti hatuvai, hatupendezi. Hiyo ndo nature yetu. Tunaingia mtaani front tunapiga, tunakaba, lakini pesa zetu zinaisha ni kwenye kutap tap screen na kuonga tu chumba. Unavyofikiria mimi naanzaje kuvaa hizo suti macho macho skombiso? Na nina mashaka kabisa na hata huyo bashako uliomleta hapa. Kama ana ndugu na Molapa, nipige kibao lilai wala suli.
Samahani Nasra kwa akuja kama chafya, nisamehe. Lakini yote hiyo nafanya hiyo kwa sababu ya mapenzi. Mimi Nasra mwenzio nashindwa kukaza. Mama yangu mimi nakupenda na ndio maana unaona leo nimebadilika kidogo. Sio kama siwezi kuvaa. Mimi navaa sana. Hata huko Kagongwa kina Mshua kule wanavaa, lakini mimi wananipaga saluti. Sema ninafanya hivi tu kwa sababu nikikupata wewe ndio tutakuwa navaa hivi. Umeona?
Nitaacha pombe nikikuoa na nitakuwa navaa nakuwa kijana smart. Lakini mbona unanifanyia hivyo ndugu yangu?
Yaani hapo ndio utakapoamini mwizi ni mwizi tu, hawezi kubadilika. Ehe, ulijuaje kama hizo suti za mtumba au za dukani? Kama sio kuzipekua pekua kuzibeba na kwenda kuzipeleka sokoni. Bwana bwana, mimi nataka hizo nguo. Sitaki kingine chochote. Mwenyewe anatusikia ndani uko kavimba anataka suti zake. Usinigombanishe na penzi langu jipya.
Ngoja nikwambie sister, kuna harufu ambayo mtu akipaka unajua kabisa huu ni utuli huu. Na kuna harufu ambayo ukisikia unajua kabisa hii ni harufu ya marehemu ambaye tayari alishakufa. Ile ni harufu ya mtumba. Nilikuwa nikisikia. Ndio maana nimekwambia kabisa ile nguo ni ya mtumba. Labda muulize Maganga. Sina shobo na kuvaa macho macho sikombiso.
Usije ukamsakizia Maganga. Maswala yake ya pombe tu, wizi hana. Wizi una wewe. Na wajua toka wadogo. Huyu ana tabia gani, ana tabia gani? Maganga hana hiyo tabia. Kuna siku niliacha hela hapo. Kaniletea, wala hakwenda nao kwenye ulabu wala wapi, kaniletea, dada shika hela yako tusitegane. Ungekuwa wewe ungeleta. Bwana bwana, tutakuja kuonana wabaya. Kama umeshindwa kuniheshimu mimi dada yako, sawa, si unanivunjia heshima, basi heshimu vitu vyangu, na maanisha akiwa shemeji yako na zile nguo.
Usiwe hivyo Nasra. Sawa mama?
Hivi wewe nilikwambia sikupendi. Kwa nini unaning'ang'ania unanigandaganda kama ruba? Hem, jiangalie kwanza jinsi ulivyo na mimi tunaendana. Huna hela, sikutaki, usining'ang'anie.
Lakini hebu angalia tulikotoka Nasra. Tumetoka mbali sana. Tumemfuata DJ. Yaani kibanda chako kile, mimi mazingira yale yote mimi nilikuwa nakujali, najichanga changa visenti na kugea Nasra, unaongezea vimboga mboga, vichips chipsi, vikukukuku unauza. Lakini mamangu, kweli mamangu, unashindwa kukumbuka hata thamani yangu. Kweli Nasra, usiwe hivyo bwana. Sawa mama.
Simba mweusi, Simba mweusi,
Simba mweusi,
Simba wewe, usituchanganye, tueleweshe tuchwewe kama wendo Simba mweusi.
Simba mweusi,
Oho.